Kwa wapi kwanza tujuane?
Mimi naitwa BK, ni BK kutoka Marekani.
Wewe mdogo wangu una tabu wewe.
Happy birthday kwanza.
Thank you mdogo wangu, nashukuru.
Hongera sana, najua umeweza kufikisha miaka mingine tena mapya, miaka ya utotoni au vipi?
Sio shida zangu, mimi nachana kalenda na uzuri wangu na utamu wangu tu. Sio shida zangu, nishavuka.
Wewe dada boss lady.
Mungu kanijalia.
Una mbambamba.
Aka mama za kwao. Mimi mambo yangu meupe kama tishu.
Bwana, ukisema kwamba wewe ni mweupe kama tishu, inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye analea hapo, anakutunza hapo, au uko single?
Mimi mwenyewe najitunza bwana, mimi mtu mzima bwana.
Kuna baby hapo.
Najua namna gani ya kujimaintain. Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna hii story ambayo inaendelea kwenye mitandao ya Diva the Bawse pamoja na mume wake. Na wewe ni dada wa umbea mjini tunaosema eh? Nataka mashabiki wengi wanataka kusikia vitu vingi kwenye hili mjadala. Kwa upande wako wewe, unaona ni kitu gani ambacho Diva aweze kufanya kuepukana na hizi aibu ambazo anapitia katika kipindi hichi?
Mimi binafsi sipendagi kuongelea maisha ya mtu. Diva aliamua kuingia katika ndoa, alimpenda mume mwenyewe na haya mambo yanamtokea mwenyewe. Kwa hiyo tungemwacha yeye mwenyewe aweze kuyamaliza. Mimi siwezi kumuongelea kwa sababu hajaja kunifuata kuniomba ushauri. Angeniomba ushauri ningekuja kusema nimeongea naye nini. Yeah.
Kwa mfano hichi kiatu ungekuwa umekivaa wewe, ungeweza kukimudu vipi?
Siwezi kuruhusu vitu kama hivyo vinivae. Yaani nikiona dalili zinaanza tu, yaani nakupigia chini dakika hiyo hiyo.
Una mbamba.
Siruhusu haya mambo mimi, never in my life.
Bwana Rashida umependeza lakini.
Nashukuru.
Umedamshi lakini.
Mimi si kila siku niko hivi. Kwani nimewahi kubadilika lini mdogo wangu?
Ngapi hapa mpaka hapa ngapi hapa?
Jamani, yaani hapa ni mamilioni. Nimevunja leo mamilioni, ila siwaambii mamilioni mangapi. Wao ndio wanapiga hesabu, lakini mamilioni yamepita.
Tunasema kwamba Rashida kwenye party tunasema ni mama wa shughuli, malkia wa shughuli. Hapa nyuma yako kuna Kigoma. Nini tutegemee zaidi kutoka humu ndani kwa upande wako wewe usiku wa leo kwenye birthday yako?
Yaani hapa leo mambo kama yote. Nikiamua kufanya nafanya. Rashida sinaga kazi mbovu, namba 1 mpaka namba 10 ndio cheo changu. Wengine ndio wanachukua wao. Yaani hizi ni rapsha rapsha. Mvua lenyewe baadaye linakuja linanyesha zito. Hilo El Nino ndio linakuja. Hivi mimi tunaelewa bwana. Rashida all weather. Uswahilini nakaa, uzunguni nakaa. Unavyokuja na mimi nakuja hivyo hivyo. Unavyotaka na mimi nataka hivyo. Mimi nabadilika kama funguo za gesti. Ukitaka na Waswahili kama hivyo na damu. Ukitaka na wazungu Slay Queen, glasi naishikilia hivi.
Nataka kwenda kizungu.
Sio shida zangu. Sijawahi kushindwa, sijawahi kufeli.
Bwana, kuna swali niliweza kumuuliza Super Mario, Super Niva Super Mario, na akanijibu kwamba yeye yuko single, lakini wewe umemwahidi kwamba leo utampa mchumba.
Ana hiyo labda amesherehesha. Hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Labda amejifurahisha. Alafu mchumba atafutiwi. Anatafutiwa mchumba mshamba huyo.
Kwa hiyo ukimaanisha
Ukiona mtu anatafutiwa mchumba mshamba. Hasa wewe naye Niva kutafutiwa. Kaingia sokoni msichana uko mwenyewe. Nyanya za kwake, vitunguu vya kwake. Wewe Niva kawazingua.
bwana, mimi nisikucheleweshe sana bwana, ni siku yako adhimu, ni siku yako muhimu. Mimi nikutakia tu kila la heri na happy birthday once again.
Okay, nashukuru sana. Karibuni jamani. Shughuli ndiyo kwanza imeanza. Yaani bado mapema sana. Bado tuna mambo kama yote. Kwa hiyo habari mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzie. Leo tuko Small Planet Sinza. Sina kazi mbovu.
Hatuna mbambamba.
Sina shughuli ndogo. Nikiamua kufanya nafanya. Shughuli nayo, shughuli natamba nayo. Na watu ninao.
Hello. Kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, huyu alikuwa ni Rashida Wanjala kwenye birthday party yake. Kama ulivyoweza kusikia, shughuli anayo, shughuli anatamba nayo. Yeye anaenda pande zote mbili. Akitaka kwenda Kiswahili, akitaka kwenda Kizungu anaenda. Hii hapa hiyo, ichukue.